Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, Africa 5 Continental Finals Festival ni festival ambayo imefanikiwa kuweza kuwakutanisha Harmonize pamoja na Alikiba, lakini pia Nandy pamoja na Samuel Eto'o siku ya jana ambayo ilikuwa inafanyika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Sasa nyuma ya stage ama backstage, Alikiba amezungumza baadhi ya vitu ambavyo ni exclusive kabisa na nitakufahamisha hapa. Jiunge na sisi kupitia Dan TV ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Then baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo na huwezi kuzinyaka sehemu nyingine yoyote ile. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Sasa Africa 5 Continental Finals Festival ambayo ni moja kati ya festival imeundwa na moja kati ya kampuni ya vinywaji hapa nchini Tanzania, ambayo kwenye festival hiyo ilikuwa ni fainali jana, ama kwenye mashindano hayo ambayo yalikuwa yanafanyika jana kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini before ya mashindano hayo, moja kati ya wasanii ambao wanafanya muziki wa kizazi kipya kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize TZ pamoja na Official Alikiba ama King Kiba pamoja na msanii wa kike Nandy, ni moja kati ya wasanii ambao walipanda kwenye stage moja ama kwenye stage hiyo ya Africa 5 Continental Festival ambayo ilikuwa inafanyika siku ya jana, kwa maana ya kwamba stage hiyo imeweza kuwakutanisha wasanii hao ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa kizazi kipya. Lakini pia alikuwepo mmoja kati ya wachezaji ambao ni wakongwe kutokea hapa Afrika, namzungumzia Samuel Eto'o kutokea nchini Kameruni, ambaye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walihudhuria ama walikuwepo kwenye festival hiyo. Sasa kwenye festival ambayo imefanyika hiyo jana, Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao nimekuambia alikuwepo kwenye stage. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza, aliulizwa kuhusiana na yeye kuwa na mabodyguard, na Alikiba amezungumzia issue ya kuwa na bodyguard na akajibu akasema kwamba haoni kama kuna umuhimu wa kuwa na bodyguard, japokuwa kiutaratibu mtu ukishakuwa kwenye level fulani inabidi uwe na watu ambao watakuwa ni walinzi wako ama watu ambao watakuwa wanakutazama. Sasa Alikiba anasema kwamba kwenye imani yake pia kitu ambacho anakiamini kwamba Mwenyezi Mungu ndo mlinzi, hata huyo bodyguard mwenyewe analindwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata bodyguard pia mwenyewe anamuomba Mungu ili shughuli ama kazi iende vizuri. Kwa hiyo Alikiba amesema kwamba haoni umuhimu sana wa kuwa na bodyguard kwa sababu hata kama ni mtu ambaye anataka kumuua anaweza akamuua hata kama akiwa na bodyguard 30. Hiyo ni kauli ambayo alitoa mtu mzima Alikiba nyuma ya stage ama backstage kwenye show ambayo ilikuwa inafanyika jana kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, show ambayo imefanikisha kuweza kumkutanisha Harmonize pamoja na Alikiba kwenye stage moja, na ni moja kati ya festival ambayo imedhaminiwa ama imefanywa na moja kati ya kampuni ya vinywaji ya hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo hivyo ni baadhi tu ya vile kwa kifupi ambavyo viliweza kuendelea ama ambavyo viliweza kutokea, na nafikiri ni kwa mara ya kwanza Harmonize pamoja na Alikiba walikuwa kwenye stage moja, kwa maana ya kwamba kwenye show ambayo ilikuwa ni ya pamoja, kwamba wasanii waliweza kukutana sehemu ambayo walikuwa wanafanyia kazi, ilikuwa ni siku ya jana. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Jiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo, na uendelee kubaki hapo hapo kupitia Dan TV. Hapa ndo home of entertainment. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzinyaka hapa na huwezi kuzinyaka sehemu nyingine yoyote. Niamini mimi, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Kliki kwenye Instagram pamoja na Twitter, then unicheki, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Siku hizi hata kondakta basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.